A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ewe ndugu yangu Muislamu, unafahamu umuhimu wa Qur'ani katika maisha yako? Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyateremsha kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaliyoandikwa katika misahafu na kufanywa kwa ibada kusoma kwake. Ubora wa Qur'ani juu ya maneno mengine ya viumbe ni kama ubora wa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya viumbe wake. Qur'ani ndio mwongozo wa mwisho wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wa mwisho wa ardhini, yani umma wa mwisho, kupitia mtume wetu, mtume wa mwisho, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ni kitabu pekee cha Allah Subhanahu wa Ta'ala chenye kupambanua na kuweka wazi kila kitu, ambacho ndani yake kuna habari za watu waliokuja kabla yetu na habari za mambo yatakayokuja baada yetu na hukumu ya mambo yaliyo baina yetu. Yeyote mwenye kuipuuza na kuikejeli Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala humwangamiza, na yeyote mwenye kutafuta uongofu kinyume cha Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala humpoteza. Qur'ani ndiyo kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyo madhubuti, ndiyo utaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala uliojaa hekima, na ndiyo njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyonyoka. Hayapotei matumaini na matarajio ya waumini kupitia Qur'ani. Hazitofautiani na kugongana lugha zote duniani kupitia Qur'ani, na wala hawakuwahi kushiba na kutosheka wanachuoni na wanasayansi kutokana na yale yaliyomo katika Qur'ani. Haichoshi kwa wingi wa kurejewa mara kwa mara, hayamalizi maajabu yake, na ndiyo ambayo hawakuacha majini kuisikiliza mpaka wakasema kwa mshangao, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, basi tumeiamini. Mwenye kusema kwa kutumia Qur'ani amesema kweli. Mwenye kutenda kwa mwongozo wa Qur'ani hulipwa. Mwenye kuhukumia Qur'ani daima hufanya uadilifu, na mwenye kuwaita watu kwa ajili ya Qur'ani huongozwa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyonyoka. Ewe ndugu yangu Muislamu, unaisoma ujumbe huu na kusikiliza clip hii, usipuuze Qur'ani. Qur'ani ndiyo mwongozo wa maisha yako ya duniani na akhera. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.